Tena mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Unaweza kuzidi kufuatilia taarifa hizo pia kupitia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tukikujuza matukio na matokeo ya siku. Kwa sasa tuangazie taarifa ambapo wito unatolewa katika eneo la Konza. Tazama.
As part of our agenda ya community outreach, the management na timu yetu hapa ya university itasaidia kufanya kazi na community yetu hapa ya Mukaa sub county, ya the three counties around and Kenya as a whole, ndio tufikie Wakenya na the things that we'll be doing moving forward, including CSR na similar activities. Ndio tunaomba timu yetu ya Ngao tufanye kazi pamoja ndio hii outreach ifikie watu wetu vizuri, hii outreach ifikie kila kona ya hii area yetu, na hii pia ikuwe ya manufaa kwa watu wetu wote. This will come from the partnerships that we are building locally na the partnerships zenye tutatengeneza na watu wetu kutoka nje ya Kenya, kutoka Korea, kutoka China, kutoka Europe, America, and you at least we get the best of the opportunities that the community needs through Kenya East.
Sisi ni kama ambassadors kwenda kueleza wananchi waangalie hizi opportunities, wasije wakasema opportunities za hapa Konza zimenyakuliwa na watu wa nje. Wao wawe mstari wa mbele kuhakikisha wanafunzi wetu wa hapa sehemu za Makueni na kaunti zile tatu ambazo zina border Konza City zinaweza kupata wanafunzi wengi, wawe wa kwanza, na opportunities za kibiashara za mambo mengi ambayo yatafanyika hapa. Nafikiri this will be a world of its own. Na upande ya teknolojia, nafikiri hata ningeomba magavana waweze kuangalia smart management ya garbage collection hapa, waje hapa wajionee, kwa sababu hapa utapata lori inabeba takataka. Hapa takataka inakuwa sorted out na hakuna mambo ati lori inabeba takataka hapa. And that is one thing the governors can implement, and our cities will be smart cities like Konza City. And that technology is here and it is working. At the same time, ni ku-urge each and every one of us, as the job opportunities open, it will improve security around here. There are many investments that people can come and check, kama kufungua hostels, kufungua eateries. The opportunities that come with the university will be many.